Tukiwa hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport kusubiri mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae ambaye ni mtoto wa kanali mstaafu Kanali Nsigae. Kwa hiyo kama tunavyowaambia na tunavyowaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere International Airport, basi baada ya kupokea mwili huu tunaambiwa utaondoka hapa na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa baba yake mzazi kule Salasala kwa kanali mstaafu Nsigae. Ni mimi MC SWAI G nikiendelea kuwaletea matangazo haya live kabisa kutoka hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport. Hapa bado tuko na ndugu yetu ambaye ni mkurugenzi wa utawala Charles Lengeju. Yaani kwa kifupi basi tuweze kufahamu mpendwa wetu marehemu Emmanuel Nsigae aliajiriwa lini katika shirika na alikuwa na nafasi gani katika utumishi wake. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Marehemu Emmanuel alikuwa ameajiriwa mwaka 2018 na kazi yake ni afisa matekelezo kwa mkoa wa Simiyu ambaye anashughulika na kusajili wanachama katika mfuko wa taifa wa bima afya kwa mkoa wa Simiyu.
Kwa mkoa wa Simiyu. Si ya Emmanuel Nsigae ambaye aliajiriwa tu mwaka jana na shirika hili la taifa la mfuko wa bima ya afya, na takribani sasa hata mwaka hajamaliza katika shirika lenu katika utendaji wake wa kazi, na sasa hivi ameondoka, amerudi kwa muumba wake. Je, shirika linazungumzia nini juu ya utendaji wake wa kazi kwa kipindi chote cha uhai wa marehemu Emmanuel Nsigae?
Utendaji wake wa kazi ni mzuri sana. Tunasikitika kwa sababu tumempoteza kijana ambaye bado ana nguvu, kama unavyoona alikuwa ni kijana bado umri wake mdogo, bado ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kuendelea kutoa mchango wake kwa ajili ya shirika hili na taifa. Alikuwa na ushirikiano mzuri sana na watumishi wenzake. Kwa kweli tunasikitika kumpoteza.
Yaani swala la simanzi ni swala la huzuni kumpoteza kijana ambaye bado ana nguvu. Emmanuel alizaliwa mwaka 1991 na hivi leo mwaka 2019 Emmanuel hatuko naye tena duniani. Basi nawapeni pole sana shirika kwa kumpoteza kijana ambaye ni mpambanaji, kijana. Ndugu jamaa na familia nzima ya mpendwa wetu kanali mstaafu Nsigae tayari wako wamesimama kuweza kupokea mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae. Tunaona pia na wafanyakazi wa shirika la NHIF, shirika la bima ya afya, nao wako hapa, kwani wafanyakazi hao walifanya kazi na mpendwa wetu Emmanuel Nsigae. Kwa hiyo basi tunaona basi ni upendo gani walionao hata wafanyakazi mpaka majira haya ya usiku huu wa saa 6 na za usiku sasa wako hapa. Lakini pia taarifa ambazo tuko nazo, mwili huu umeingia hapa uwanja wa taifa wa Mwalimu Nyerere International Airport na shirika la ndege la Tanzania, Tanzania Airways ndo wamechukua mwili huu kutoka kule Mwanza na sasa hivi mpaka kufika hapa. Mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae tayari umeshapokelewa hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere International Airport, na msafara huu sasa unaondoka kuelekea kule nyumbani Salasala kwa baba yake mzazi Kanali mstaafu Jackson Nsigae.
Itatulazimu meza kuu hapa barazani, unaweza ukafika hapo. Okay. Nayo itusaidie kuelekeza wageni mbalimbali ambao wanawasili hapa nyumbani kuwa pale hema lile wasili hapa. Kwa ile katika waombolezaji mbalimbali ambao wanafika, basi watusaidie kuelekeza
Asante kwa muda mzuri ambao tena tunauendea wa kupata chakula cha mwilini. Thamani kifanyike afya na nguvu katika mili yetu, katika jina la Yesu. Nguvu na msaada wako tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
wetu pamoja na wanafamilia. Basi tunalo buffet lingine upande wa kule. Asante sana familia na watu wachache walioko katika hema hili kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Emmanuel Jackson Nsigae. Ngoza tu kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Jackson Nsigae. Katibu, tunaomba uje kwenye matangazo hapa, tusimame kwa ajili mwili tuweze kwenda na mwili sasa. Asante, karibuni, tendeni. Ndugu zangu waombolezaji, jeneza lililobeba mwili unatoka hapa nyumbani kwa baba yake Salasala kwa kanali mstaafu Jackson Nsigae, nyumba yake ya milele. Tunaomba beba maua hapa KKKT Kunduchi. Mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae ndio unaingia sasa. Kama tunavyoona kule gari lile maalum kabisa ambalo limebeba mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae ndio linakuja kanisani sasa. Linakuja kanisani ili tuweze kuanza ibada hii takatifu ya kuagana naye. Tumebeba mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae. Emmanuel Nsigae ni kijana mdogo kama tulivyosikia, amezaliwa mwaka 1991 na leo hii mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Maboyo ndio anaongoza mamia ya waombolezaji katika safari hii ya mwisho ya mpendwa wetu Emmanuel Nsigae. Emmanuel Nsigae ni mtoto wa kanali mstaafu Kanali Nsigae.
Basi tukiwa hapa KKKT usharika wa Kunduchi, tutaendelea kuwaletea matangazo haya. Ni mimi MC SWAI G wa MC SWAI G. Ingia kanisani sasa hivi ni Mheshimiwa mkuu wetu wa majeshi ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa General Magoyo akiongozana na mke wake na viongozi wengine mbalimbali. Ya viongozi pia kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya nao wanaingia ili kwenda kuanza ibada hii ambayo tunategemea itaanza muda si mrefu. Sasa hivi ni mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae ambaye ndio unaingia, na wachungaji wako mbele kabisa ambao wamejiandaa kuanza ibada hii takatifu, ibada ya mwisho kabisa ya maisha ya Emmanuel Nsigae kwa muda ambao ameishi hapa duniani. Emmanuel Nsigae ni wafanyakazi wenzake wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa hiyo tunaambiwa Emmanuel alifanya kazi nao vizuri, kwa hiyo kwa huzuni kabisa ndio waliweza kusukuma jeneza ambalo limebeba mwili wa mpendwa wetu Jackson Nsigae na mke wake wako hapa mbele kabisa. Tunaona waombolezaji mbalimbali ambao wamesimama, akiwemo mkuu wetu wa majeshi ya ulinzi na usalama, wakiwemo mameja. Tunaona pia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ambao wamefika hapa katika safari ya mwisho ya mpendwa wetu huyu. Mchungaji Matias Msuya, mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT hapa usharikani Kunduchi, ndiye anaongoza ibada hii ya mwisho kabisa ya maisha ya mpendwa wetu Emmanuel Nsigae.
Mstaafu ambaye ameondokewa na kijana wenu Emmanuel. Mungu wa faraja awafariji. Mtazame yeye aliyewapa Emmanuel na muendelee kumtumaini yeye ambaye amemuita tena Emmanuel kutoka katika maisha haya. Yeye alilolifanya analielewa na analijua, na kwamba kwake liko sahihi, na ninyi mlipokee katika usahihi huo. Kwa kuaga mwili huu wa Emmanuel Jackson Nsigae katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni historia fupi ya marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa Emmanuel Jackson Nsigae. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1991 katika hospitali ya Edward Hospital Kinondoni, Dar es Salaam. Marehemu alibatizwa na kupata kipaimara katika kanisa la KKKT Kariakoo, Dar es Salaam. Marehemu alisoma shule ya msingi Raskazoni katika chuo cha CBE Dodoma, na baada ya hapo marehemu hakuweza kufanikiwa kumaliza kwa sababu mwaka huu ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho. Vilevile marehemu ameacha wazazi wake wawili, baba na mama, Mr. and Mrs. Nsigae. Marehemu Wilson na mdogo wetu wa mwisho ni Violet. Na marehemu Na mwenzie wa ubavuni anaitwa Pendo, na marehemu pia ameacha anko ambaye mdogo wetu wa mwisho Violet ametupatia kwa namba yake, anaitwa Ivana. Kufika ofisini, rafiki yake kipenzi Alpha alinijulisha kwamba Ima amezidiwa. Ikanibidi nichukue majukumu ya haraka kumtafuta na kujua yuko katika hali gani. Nimtaarifu kwanza baba, na baada ya hapo nikapiga simu kwa mtu niliyodirektiwa kuwasiliana kujua hali ya marehemu. Taarifa za kwanza nilizopewa, niliambiwa marehemu alikuwa ni mtu wa watu, natumaini wote mmejionea, kanisa zima limejaa kwa ajili yake.
Nitambue pia uwepo wa General Mohamed, mnadhimu mkuu. Nitambue uwepo wa Major General Garcia Sar. Nitambue uwepo wa Major General Tekela. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa NHF wa hapa Dar es Salaam na kule Jackson Nsigae na mke wake kuwapa faraja kwa ajili ya kuondokewa na mtoto wao. Mungu awabariki ninyi nyote na endelee kuwa nasi sote katika kipindi hiki tunapoendelea kuwainua wenzetu. Hakuna anayelisababisha miongoni mwetu, na sisi sote tunashangaa limekuwepo. Tuwe na ustahimilivu, tuwe na uvumilivu, tuwe na uelewa wa kuchukuana na jambo la namna hii. Tulikabidhi kwa Mungu yale yote yaliyo maswali yetu, tumwachie Mungu, yeye ana majibu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na tayari vifo vilikuwa vinatokea katika jamii kama hivi ambavyo kifo hiki cha Emmanuel kimetokea. Na jamii hizi pia kifo kilikuwa kinatokea. Sasa kikitokea, kulikuwa na tamaduni ambazo zinafanyika. Wakati mwingine walikuwa wanaandaa hata marehemu mahali ambapo roho ya marehemu itakaa katika mji, katika familia. Vilikuwa vikipikwa, wanasema msile mkamaliza, maana tunao marehemu nao wale kidogo, kwa hiyo wanawekewa pia chakula. Sasa hizi ni ibada za kishirikina, si ibada za matumaini na si imani nzuri za namna hii. Ndio maana Paulo akaanza kufundisha kanisa
Ni wimbo wa huzuni kabisa ambao unaimbwa na dada au mdogo wake marehemu. Huyu ni mdogo wake na Emmanuel Nsigae, anaimba wimbo huu kumwimbia kaka yake kwa safari ya mwisho. Lakini hata wimbo huu umeweza kumnyanyua mama yake mzazi, mama mzazi wa Emmanuel Nsigae, naye amenyanyuka kuimba wimbo huu kwa ishara ya vitendo.
Anymore. Out there in glory land, hold you, Lord, what should I do? The angels become me from heaven's open door, and I can't feel at all in this world.
Atakapotoka mwajiri wake atakuja msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo atakuja mwakilishi wa TIA. Kwa hiyo tunamuomba mwajiri wake, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Baba Mchungaji, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Mheshimiwa Majenerali mliopo, baba yetu Mzee Nsigae pamoja na mama na wadogo zetu, ndugu na washirika wenzetu na waombolezaji wote.
Ya marehemu, lakini ni namna ambavyo tumekuwa karibu zaidi, hususani mama yetu kipenzi ndugu Anna Nsigae ambaye ni kiongozi mwenzetu, katibu wa UWT katika tawi letu la Salasala A. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo tunafikisha salamu zetu, tunasema poleni sana, tuko pamoja katika kipindi hiki kizito cha maombolezo. Hatuna la zaidi tunaloweza kusema, bali ni kusema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Napenda kutoa pole kwa familia na wale wote walioguswa na msiba huu wa ndugu yetu Emmanuel. Mengi yamezungumzwa na haya yaliyozungumzwa ni ushahidi tosha wa kusema hili. Ima alikuwa ni nani katikati yetu? Ima alikuwa ni ndugu, rafiki. Ima alishirikiana na watu. Ndio maana watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu.
Kwa niaba ya Chama cha Wafanyakazi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, aliyepita kabla alikuwa ni mkurugenzi, ila kama wafanyakazi tuna chama chetu ambacho tunashughulika na mambo yetu ya wafanyakazi, na marehemu alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wapo kwenye chama hicho, na sisi kama chama cha wafanyakazi tumepata pigo la kuondokewa na mwanachama mwenzetu ambaye kwa kweli tukiangalia mwaka alioingia na mwaka anaoondoka tulikuwa bado tunamhitaji, lakini kwa kuwa Mungu ndio aliyeamua, napenda kuwatia moyo wazazi wangu kama jina la mwanenu linavyosema Emmanuel, na kwenye Biblia wanasema maana Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Basi mkiona jina hilo mjue Mungu bado yuko pamoja nanyi. Sisi kama wafanyakazi tunawapa pole sana na tuko pamoja mpaka mwisho. Poleni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi na nimefarijika sana kusikia maneno ya mwajiri leo kwamba heshima aliyokuwa nayo Ima katika maisha yetu sisi wanaupanga ameipeleka kazini pia. Kwa kweli ni sifa na utukufu ambao Mwenyezi Mungu alimjalia ndugu yetu. Ni pengo kubwa tumepata. Tunawapa pole wote ambao tunaomboleza leo. Hakika hakika Ima Mungu atamlaza mahali pema peponi. Sijawahi kumwona akikasirika, sijawahi kumwona akinuna wala kubishana. Sisi kama wakubwa wake wana Upanga, alikuwa akitusikiliza mara zote tukiwa tukizungumza naye, na alikuwa ni mshauri mzuri sana. Tumempoteza kijana ambaye mioyoni mwetu siku zote tutamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Raha ya milele mpe Bwana. Ndugu yetu Emmanuel apumzike kwa amani.
Amani jamani, naitwa Alpha, rafiki wa karibu sana wa marehemu. Ningependa kutoa pole kwa watu wote walioguswa na msiba huu, nikianza kipekee kabisa na familia na marafiki wote. Ima tumesoma naye na alikuwa rafiki yangu for miaka takriban 11. Ni mtu wa karibu sana kwa watu wote tuliosoma naye, wanamfahamu kwa upendo, hekima, ni mtu wa watu.
Kwa watu walioishi Upanga nahisi wanafahamu mapenzi yake na watoto. Unaweza kumkuta nyumbani, lakini anaongea na watoto wa majirani wote, kila mtu, mtoto wote wanashuka pale, wanamsalimia, akicheza na kila mtu. Kwa kweli ni pigo zito sana kwa
Usiku kucha. Nashukuru Mungu amefika salama. Mimi mwenyewe wakati msiba unatokea sikuwa Dar es Salaam, nilikuwa Makambako. Mimi nilisafiri usiku kucha kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Nashukuru Bwana amefika salama. Naomba tu niseme ninawashukuru sana kwa kuhudhuria, wengine wameacha shughuli zao kuhudhuria ibada hii siku ya Jumamosi. Naomba mpokee shukrani zangu kwa moyo. Baba mchungaji, nashukuru sana kwa kuendesha ibada na jumuiya ya Emau kwa kuwa karibu na sisi na wengine wote. Naomba tuendelee mpaka tutakapomaliza shughuli hii ya leo. Asanteni sana.
Asante sana Baba Mchungaji, kama tulivyoshuhudia pia familia nao wamemshukuru Mungu kwa yote. Emmanuel ameondoka akiwa bado kijana, lakini pale Mungu anapoamua kuchukua ua lake, basi tubaki kusherehekea kwa maisha ya ima. Asanteni sana na poleni sana.
Namba 16. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye. Yesu
Nsigae ndio unatoka nje ya kanisa la KKKT Kunduchi, mchungaji kiongozi akiwa ameongoza uombolezaji, mkuu wetu wa majeshi, majenerali wastaafu na walioko kazini, viongozi mbalimbali wa serikali. Mwili huu unaongozwa na wafanyakazi wenzake kutoka mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo sasa jeneza lile lilobeba mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae linashushwa sasa kutoka kanisani na moja kwa moja kuingia kwenye gari maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kwenda kwenye maziko. Wafanyakazi wa mfuko wa bima ya afya ndio wanaofanya kazi hiyo, kuingiza mwili huo na kuipeleka kule makaburini ambapo ndipo nyumba yake ya milele ilipo. Wakiwa wanafamilia nao ndio wanatoka hivyo ili kwenda kumlaza mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Ni mimi MC SWAI G nikiripoti kutoka hapa Kunduchi. Ya wanaokuja sasa hivi ni wazazi wa Emmanuel, baba na mama Kanali Jackson Nsigae, ndio wanaelekea kwenye gari sasa ili kuelekea makaburini. Ndio kama tunavyoona waombolezaji hapa KKKT Kunduchi wamekuwa na simanzi kubwa, kwani kijana aliyeondoka na kutwaliwa katika maisha haya ni kijana mwenye umri mdogo kabisa na alikuwa mpambanaji katika masomo yake. Tumeambiwa hapa mpaka anakufa amefariki akiwa anasoma masters yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni mimi MC SWAI G nikiripoti kutoka hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Wa shirika la mfuko wa bima wa taifa, wenzake ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kunduchi, tunaomba tunashukuru kwa maelekezo pia hayo. Asante.
Mpendwa wetu Emmanuel Nsigae ndio unashuka katika nyumba yake ya milele, tukiona waombolezaji wakiwa kwenye simanzi kubwa, mama yake mzazi, mdogo wake pamoja na baba yake wamesimama wakati mwili wa mpena taratibu kabisa. Mwili huo ndio unaoshuka namna hiyo ya mama anaagana na mwanawe kwa machungu kabisa. Basi kama mnavyoshuhudia, jeneza lililo na mwili wa mpendwa wetu Emmanuel Nsigae tayari limeshuka kwenye nyumba yake ya milele. Tunasema buriani Emmanuel Jackson Nsigae.
Emmanuel Jackson Nsigae, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa. Mungu mwenye enzi, twakushukuru kwa ajili ya kuwa umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili mwishoni mwa maisha haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Napo uma sana moyoni mwangu, noni mwake pengine naijua sia
Tutakuwa tumemaliza.
Asante sana. Anafuatiwa mnazimu mkuu na mke wake. Wadogo zake wakiongozwa na Eli Vai na Bernard. Tunaomba shada la wadogo zake tafadhali. Tunamuomba na Pendo na tunamuomba yule mwakilishi kutoka Simiyu Frank rafiki yake asogee huku na lile shada alilo.
Wafanyakazi wenzake wa shirika la mfuko wa taifa wa bima ya afya wanaimba wimbo wa mwisho kabisa wa kuagana na mwenzao Emmanuel Nsigae. Hapa tunaweza tukasema ndiyo safari ya mwisho kabisa na siku ya mwisho ya mpendwa wetu Emmanuel Nsigae. MC SWAI G anaripoti kutoka hapa makaburini Kondo jijini Dar es Salaam, na tukisema buriani Emmanuel Nsigae.
Usiondoe bado.
Asanteni sana, kila laheri.